Unaziona ndoa zingine ziko hapa, nyingi ziko ICU, nyingi zimewekewa diribu, nyingi ziko zimeunganishwa na sorotepu, inabanduka, wanabandika, inabandika, nenda kwa mchungaji anabandika tena, inabanduka. Yaani kuna ndoa zimeshikiliwa na wachungaji, zingo zimeshikiliwa na wajumbe, ziko zimeshikiliwa na vikao vya ukoo, lakini yenyewe ilishabanduka zamani. Usione watu wanatoka nyumba moja ukafikiri ni mtu na mke. Wengi ni wapangaji waaminifu waliokubali kuishi nyumba moja. Muujiza wa ajabu, wamekubali kukaa kichumba kimoja na muujiza uliopitiliza kitanda kimoja, lakini kiukweli ni wapangaji waaminifu. Kila mmoja ana mipango yake. Wakishatoka kwa mlango, kila mmoja na mipango yake. Ndio maana nyie mlio kwenye ndoa, nikikuuliza swali la uchokozi, hivi mwenzako anajua sasa hivi una pesa kiasi gani? Kwa sababu zinahama kutoka suruali kwenda koti, kutoka koti kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda kaputura. Yaani zinahama kutoka pochi kwenda sindilia, sindilia kwenda pochi, pochi kwenda suruali kwenda wapi. Yaani watu wanafichana humo ndani, utafikiri anaishi na jambazi. Kila mmoja anahisi haishi na mtu, anaishi na jambazi. Ndio maana hela zake zinafichwa. Kuna watu wamefungua akaunti benki, mke hajui serial number, hajui, hawezi hata akachukua kadi akatoa pesa kwenye ATM, haiwezekani. Kuna baba mmoja alikuwa anaumwa, ili akatoe pesa za matibabu, walitafuta kile kitanda cha hospitali wakalaza juu, wakapakia kwenye ambulance, wakamsogeza mpaka kwenye ATM. Hii alafu anawaambia ondokeni wote, nataka nitoe hela. Anayefukuzwa hapo ni mke, na mchungaji hapa ameshawaambia tuko mko mwili mmoja. Kuna watu ni shida. Hata hivi naongea hapa, kuna watu wanasema, mchungaji, umeionaje ndoa yangu? Mimi mwenyewe nataka divorce. Usiende, unaenda wapi? Ulichagua mwenyewe, ulimtafuta mwenyewe, ulijichomeka mwenyewe. Pambana na hali yako. Sasa unataka utoe divorce ili huyo mwanaume mwachie nani? Huyo mwanamke vuvuzela unataka kumwachie nani? Pambana na hali yako. Kama ni vuvuzela, ziba masikio. Mchungaji ameshasema.